Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tukio ambalo liliweza kujitokeza katika mchezo ambao mchezo huu tuliweza kushuhudia siku ya jana. Ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huu umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 3-1. Ikumbukwe mabao ya Simba yalipatikana katika dakika 12 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akifunga goli moja magoli bora barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine goli la pili la Simba lilifungwa dakika 79 kupitia kwa Shomari Salum Kapombe, na goli la tatu la Simba lilifungwa na Wanda Kidi Peter Banda dakika ya 81, huku goli la kufutia machozi la kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas lilifungwa na Aziz Ki dakika 60. Lakini kwa upande mwingine goli hili la Aziz Ki dakika 60 liliweza kuibua taharuki kubwa katika uwanja wa Mkapa. Taharuki ni kwa mashabiki wale wa Yanga ambao waliweza kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kwenda kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikicheza na ASEC Mimosas. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya Aziz Ki mchezaji wa ASEC Mimosas kushinda goli, basi mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club walianza kushangilia kwa furaha na kuanza kuwakera mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Sasa unajua kilitokea nini? Embu tazama hapa ili tukio, kisha tutakuja kukujuza mengi kuhusiana na Simba wameweza kutoa tamko na huenda Simba kakutana na gadhia ya kufungiwa kuingiza mashabiki katika michezo ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia video ambazo sasa hivi zina trend huenda zikawafikia CAF, na zikiwafikia CAF huenda kwa fujo ambazo zimeweza kutokea basi zikaisababisha Simba kuto kuingiza mashabiki. Embu tazama video hii tutakuja kukujuza mengi yaliyojiri kutokana na Simba kuwafanyia mashabiki wa Yanga fujo. Tazama hapa katika kipande hiki cha video. Yes, kama ulivyoliona hilo tukio, au ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakijaribu kuwafukuza mashabiki wa Yanga Sports Club. Na ukiangalia mashabiki wa Yanga wengine walikuwa wakipigwa, wengine kwa upande mwingine walikuwa wakisukumwa na wakakimbia uwanjani. Lakini kwa upande mwingine tukio hili watu wengi wameweza kulikemea na kuliona si tukio la kiungwana, kwa sababu ukiangalia mshabiki yote yule ana ruhusa kuingia uwanjani, na kwa upande mwingine ana ruhusa kuchagua timu ya kwenda kuishabikia, kwa sababu kwa upande mwingine mpira mguuni mpira wa furaha na kila mtu anakipenda kile anachokitaka. Sasa ukiangalia mashabiki wa Simba walikuwa wakiwapiga mashabiki wa Yanga Sports Club, na wakati kupitia kwa afisa habari ama meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ali aliweza kuwaomba mashabiki wa klabu ya soka Yanga wajitokeze kwenda kuishangilia klabu ya soka ya ASEC Mimosas, kwa sababu watakapokuwa wakishangilia basi wachezaji wa Simba ndipo watakapokuwa wanajituma na kupata nguvu, kwa sababu mpira ni mchezo ambao kila mtu ana ruksa ya kushabikia timu yake. Sasa mara baada ya Simba kuwafanyia fujo mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia Simba Sports Club, kwa upande wao wameweza kutoa taarifa kwa umma. Hii ni kuhusiana na jinsi ambavyo Simba wameweza kufanya. Kwa upande wa Simba hawajapendezwa na tabia zilizoonyeshwa na mashabiki wao. Simba wanasemaje? Wametoa barua inayosema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru mashabiki wote waliojitokeza uwanjani kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas hapo jana. Simba inaamini ushindani wa jana umechangizwa na nguvu ya mashabiki waliojitokeza uwanjani kiasi cha kutoa hamsa kwa wachezaji wetu. Kama ambavyo ilinukuliwa na rais wa heshima wa klabuni ya Simba Mohamed Dewji, hakuna Simba bila mashabiki, na hilo limethibitika jana.
Pia tunapenda kuwakumbusha mashabiki wa Simba kuto kuwabughudhi mashabiki wa timu nyingine pindi wanapokuja uwanjani kwenye mechi zetu. Ukweli ni kwamba mashabiki wa timu nyingine wanakuja kwenye mechi zetu kufuata burudani ambayo hawaipati kwenye timu zao, hivyo ni vyema kuwapokea na kuwapa mazingira mazuri ya kufurahia kabumbu safi kutoka kwa Simba. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club Februari 14, 2022. Bwana, hilo ndilo tamko zito kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mashabiki wa Simba kuwafanyia fujo mashabiki wa Yanga Sports Club. Tumombe Mungu video hizi zisiweze kuwafikia CAF kwa sababu huenda zikawafikia CAF, Simba wanaweza kukumbana na gadhia ya kufungiwa kuingiza mashabiki, kwa sababu ukiangalia mpira miguu ni mpira ambao hautakiwi kuhatarisha maisha ya watu wengine. Kwa hiyo zile fujo ambazo zilikuwa zikifanyika pale huenda zingehatarisha maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wamepewa nafasi ya kuingiza mashabiki 35,000. Kuna baadhi ya timu hazipati hata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunawasihi tu wale watu wanaopata nafasi ya kuingia uwanjani basi washabikie kistaarabu, wasilete fujo, kwa sababu ukiangalia mpira mguu ni mpira ambao unaunganisha watu tofauti tofauti na utani wa jadi uko pale pale. Watu wengi wameweza kukemea kitendo hiki, si kitendo cha kiungwana, kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu kubwa inafahamika barani Afrika. Kwa hiyo wakiamini kwamba mashabiki wao ni watu wakubwa, wanabidi waonyeshe ukubwa wao na sio kufanya fujo kama walivyofanya. Bwana, kama ni mdau wa soka, nenda neno la comment ka comment kuhusiana na kitendo hiki, kwa upande wako unakiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.